Place nayo inakaa aje?
Msuba, msuba, tulia, tulia, tulia kwanza. Niache.
Poa sana.
Ni mtoto fine, unafanya nini huko kwa vichaka wewe?
Niko naenda kwa rafiki yangu.
Nenda kwa rafiki yako.
Eh.
Sasa mimi niko natafuta mzee fulani hapa hivi, mzee mwingine hivi anakuanga mfupi hivi mnono. Sijui kama unamjua.
Oh, unasema nani? Unasema Bosire?
Anaitwa Bosire.
Eh.
Bosire. Bosire. Kwanza sese bananganga bari mtoto kutoka huko.
Tafadhali ongea lugha yenye tunaelewana, lugha ya taifa, yaani Kiswahili ama Kiingereza ukiweza. Mimi sitaki uanze kuniambia hiyo lugha yenu ya Kiluhya hapo, kitu yenye sipiti current. Eh? Hebu current ipite.
Tulia. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa wewe unamwaka tu maneno, unamwaka, unamwaka, unataka nisikie.
Sawa. Ni penye uliongea kitu ninaona ni kama hatuelewani. Eh, sasa nataka uongee lugha ya taifa.
Sasa tulia kwanza nikwambie.
Mm.
Unaona mimi sasa bana ngoja wananiitanga Junior. Junior kutoka pale kwa Nekesa pale ipo chini.
Mm.
Nekesa wa Jacob, si unamjua?
Eh.
Sasa nimekuja, unaona huku ni kwetu. Hata hiyo shamba yote hiyo, unaona hiyo mahindi yote hiyo ni yangu. Hiyo yote ni yangu. Hata hii msitu hii hapa nilikuwa nataka nijenge mansion. Unajua mansion?
Wewe ngoja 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 tuelewane, kwa sababu nimeona kuna kitu hatuelewani hapa. Ati hii shamba ni yenu? Eti, unajua hapa ni kwa Bosire ama ni Bosire mwingine? Ni Bosire mfupi ama ni mrefu? Ni huyo mfupi kweli? Uko na hakika? Kwa sababu huyo mfupi ni baba yangu.
Sasa mkhana we, ngoja kwanza nikwambie.
Unakosea.
Yaani nilikuwa namaanisha unaona kwetu niko na shamba kama hii. Hivi tu exactly you know. Si unaelewa hii mambo?
Eh, unajua siku hizi kwa baba wana sasa watoto nje. Sasa nilifikiria wewe ni mtoto umerudi na kwetu tuko wengi, uanze kutuletea bajeti zenye haziko.
Sasa hizo ni kani umeanza tena mtoto anazaliwa.
Eh, ndio hiyo nilikuwa nakwambia.
Si hata pia ulizaliwa nje, ona huyu.
Nani ndiye wewe usianze kuniingilia.
Bona.
Unajua watu wanasema mimi nafanana Bosire kabisa baba yangu. Wewe
Ulakolasi, ulakolasi. Wewe namna gani? Utafanya nini? Ona huyu.
Sasa wewe unaweza nistua, ona penye uko mrefu. Eh, tusikosane.
Ngoja kwa.
Acha kunisika.
Sawa basi.
Uoni tumekosana. Eh? Uoni
Vile wetu ni mrembo hivi alafu unaanza kukataa maneno yangu. Sasa unakataa aje?
sasa mimi nitapenda mtu na nikipata unataka kukuja kwetu utuibie uanze kusema wewe ni mtoto wa baba yangu. Hapo ndio tumekosania. Hapo ndio tumekosania.
Sasa chumini Mluya unaanza kuniku.
Hapo ndio tumekosania. Acha kujilinganisha na samba yetu. Wewe linganisha kitu kingine, lakini samba yetu uiache.
Mimi nilikuwa tu nasema. Nilikuwa najaribu kusema yani unaona hii shamba yenyu hii inafanana yani yangu iko exactly.
Acha kuifananisha, hapo ndio the problem iko. Acha kuifananisha na samba yetu, acha kujifananisha, yani hauko huko, hii ni samba yetu.
Sawa basi. Sawa mrembo, si unajua tu nilikucheko tu yani.
Sawa, lakini usiweke mambo ya samba tena.
Tulia. Ni nini tena?
Eh? Mi sitaki tukosane mambo ya samba.
Ona kaka. Wewe ona wele ni kazuri.
Hii.
Kai.
Mambo ya samba mimi sitaki uweke ndani.
Katoto kako na simu mzuri kama wewe alafu unataka
Simu ni baba yangu alininunulia. Simu unaiweka acha kwa mambo yetu.
Sasa wacha nikwambieko. Mimi ukikucha kwetu sasa sijilinganishi na kwenyu. Unaona papa yako anakununulia. Mimi nitakupea tu hizo vitu tuko nazo huko kwetu, tuko nazo tunamiliki. Mimi namiliki vitu zinione hivi.
Penye umevaa stripes, mbona basi hukununuliwa kiatu?
Sasa unaona hii kiatu ni 300, wewe unaona huyu. Hii ni 300.
Mia tatu sasa ni pesa unanitogelea hapa.
Wewe yako umevaa ni ya ngapi? Ona yako ni ya ngapi?
Si ni musasi wangu alinunua, mimi umesikia nikitaitai ovyo ovyo penye wewe unajitai na kujiringa.
Mimi najitai tu ni yangu, ni yangu. Wewe unanunuliwa, mimi najinunulia. Tofauti ni mbili, unaona mbili mara mbili hivi. Wewe unanunuliwa vitu gani?
Na wewe nikipata wewe ni mwizi, hakuna kitu yenye unaniambia hapo. Eli mimi nakaa chini na nunu. Umekuja hapo unataka kutuimbia samba yetu.
Na hata kuipa si ni kazi.
Alafu saa hii
Wewe unajua hiyo ni Mungu anakusaidia.
unataka hiyo kuipa samba yetu, sasa unaona wewe ni mwizi. Mimi hakuna kitu yenye tunaongea na wewe.
Ngoja kwanza, sio mimi ni mwizi.
Hakuna kitu yenye tunaongea na wewe.
Tutulia, ona, ngoja kwanza. Kwa nini sasa unataka kwenda, unataka nilie?
Ona penye analia.
Ngoja basi ziliwa, wacha nicheke.
Wewe kwani ni mtoto?
Ai, baba. Ai. Mtoto we. Lakini ndio kusema ukweli, ni nini hizo unafanya sasa? Ni nini hizo unafanya?
Kwani unataka nicheke? Umekuja kutuimbia samba yetu, alafu unanipigia pigia kelele hapo.
Na hata kuipa si ni kazi. Mimi nasema tu kwa mfano, sikuipa ni kazi.
Wewe mimi sitaki mtu mwizi. Unajua huko Kisii tunawachomanga.
Sio mimi ni mwizi. Mimi
Ama nikuitie watu wa kuchome saa hii, wewe ni mwizi. Si umesema wewe ni mwizi?
mtoto, mimi namiliki vitu mingi bwana. Mkhana usinione hivi.
Sasa hii hapo nini kitu ya kulingia watu?
Sasa hii unaona vile iko hivi. Hii nilinunuanga ilikuwa 150.
150, 150.
150 ni pesa unaniambia mimi mtu mwenye nimeona maelfu na maelfu baba yangu akiwa naye.
We yako iko wapi? Ya, yako iko yako iko wapi?
Ya kitu cha baba yangu ni kitu changu.
Cha baba yako.
Unasikia?
Sasa wewe unakula tu vya baba yako na mimi nataka nikupatie vitu mzuri, utakulanga ukali na mra.
Wewe kwa mtu mwenye ona sasa hata tukitembea kwa watu umevalia valia slippers.
Ama unataka basi nikuwe romantic.
Hakuna, mimi sitaki watu na
Ngoja kwanza. Huko kwetu tuko tuna matomato zimeiva tu kama wewe hivi. Wewe
mimi sitaki mambo ya tomato. Unafaa kuniambia pali ya matoke. Unajua sisi ni Wakisii tunapenda matoke.
unakulanga matoke? Ngoja ngoja, matoke iko huko kwetu mzuri. Mzuri sana, yani vitu vulai, yani unakula vitu unasikia raha. Hmm?
Mimi wacha kuniongeleza hiyo lugha yako inanikasirika. Ongea lugha ya taifa.
Sasa vula hivyo, kwani wewe hujui vula iwe uji?
Nitachukulia wapi na mimi si Mluhya kama nyinyi?
Si umetulia hapa sasa, vula hii yani ni kitu mzuri, unaona yani niko iki una nakumaanisha na kuambia
Tafadhali, tafadhali ongea kwa uharaka kwa sababu niko na kazi mingi za kufanya baba. Unaelewa?
Sasa unataka nikuweko kama wewe na mwaka tu maneno na mwaka ache na una mimi sijui kumwaka maneno.
Sawa, fanya mambo yako kwa uharaka kwa sababu mimi I'm a praise God. Okay?
Eh.
Eh? I do my things faster.
Sasa si unajua nimekupendeko.
Sasa wewe enda ukapenda mwingine, wewe achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi.
Ona kanywele. Ngoja kwanza,
Ukijaribu kunishika hivyo utapata silabu ingine. Ah,